بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Sema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mtaalamu Kombo Shame anasema anapatikana maeneo ya Sahare. Hivi mtu aliyeacha kufunga kwa makusudi bila udhuru wowote wa kisheria, toba yake ni ipi? Karibu sana Sheikh.
Naam. Kwanza akaye akijua kwamba mtu kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani bila ya udhuru wa kisheria
Tayyib.
Sahihi.
ni katika kabairi dhunub, makubaliano ya chuoni ijma'an,
Sahihi.
Tayyib.
katika madhambi makubwa.
Tayyib.
Pili, je, kama ikiwa amejuta ndio yale aliyofanya, afanyeje?
Sahihi.
Sahihi.
Kuna kauli za wanachuoni, kauli mbili. Kuna kauli ya kwamba ajute juu aliyoyafanya, tauba nasuha, lakini alipe ile siku aliyoacha.
Tayyib.
Kauli ya kwanza.
Ndio.
Lakini hii kauli inaonekana marjuh, haina dalili, haina mashiko, ni mapendekezo ya wanachuoni. Lakini kauli yenye nguvu kwamba atubie tu bila kulipa,
Sahihi. Okay.
Kwa miaka mingi.
atubie bila kulipa,
Sahihi.
Tayyib.
na ndio kauli na fatwa ya mwanachuoni Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Aywa.
Unaona? Sasa kabair dhunub ajue ni jambo linaweza mpelekea mtu kuingia motoni. Sasa angalia kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Nasai kutoka kwa Abi Umama, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wakati mimi nimelala, bainana ana naim idh atani rajulani fa'ghadha bi dhab'i dhab'iyya.
Aywa. Tayyib.
Sahihi.
Asema wakati nimelala kwenye ndoto, nimekuja wamenijia watu wawili wakanishika wakanibeba baina ya kwenye mabega yangu hivi, wakenda wakanipandisha kwenye milima huko, kila wakinisukuma msiwezi, majabali wari yanatisha panda kwake, wakanipeleka huko juu huko.
Sahihi.
Tayyib.
Kisha sallallahu alaihi wasallam anasimulia asema, thumma ntalaka bia, kisha wakaenda na mimi, fa idha qaumun muallaquna biaraqibihim, kwenda juu ya kilele akaonyeshwa watu. Ina maana ni huko siku ya kiyama, huko motoni wanaadhibiwa hao,
Tayyib.
Ndio.
wametundikwa kichwa chini mguu juu, yale mafundo yao miguu ndio yalio.
Fungo.
Sasa Mtume anasema nimewakuta watu hawa, unaona, nimewakuta ni mushaqqaqatun ashdaquhum,
Tayyib.
Taib.
vile vile vijidevu vyao vile vimechanwa chanwa kabisa, tasilu dam, vinatoka madamu. Kisha Mtume akauliza wale watu sasa, man haulai, watu gani hawa? Akaambiwa haulai alladhina yafturuna qabla tahillatu sawmuhum, hawa ni wale ambao wanakula futari kabla ya wakati, kabla ya ghurubi tayari mtu kafakamia.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Sasa mwanachuoni baada ya kuisaisha sasa hadithi hii, Sheikh Muhammad bin Nasir Din al-Albani rahimahullah katoa angalizo na maelezo juu ya hadithi hii.
Sahihi.
Anasema sasa hawa ni wale ambao wamefunga lakini hawakutimiza saumu yao kwa uroho, wanakwenda kuadhibiwa namna hiyo. Seuze yule ambaye hakufunga aslan kwa makusudi, unaona,
Huyu hatari kabisa.
Ayya.
ataadhibiwa kiasi gani? Kuonyesha kwamba si jambo jepesi mwanadamu Muislamu, ndugu yangu, ukaona kwamba ni jambo la kipuuzi puuzi tu.
Sahihi.
Kwanza tumeona kwenye Nawaqidhul Iman kwamba ukishadharau wewe funga, mimi mwanamme nikae na njaa najitakia na njaa, shida yangu nini bwana, pesa yote vyakula na nini, wewe wajiita Muislamu nafiki, umekufuru.
Subhanallah.
Hilo ndio jawabu la swali lake.
Kipindi Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا